Na mtazamaji, tuendelee na taarifa za NTV Adhuhuri. Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o sasa anadai kuwa alishurutishwa kuidhinishwa kwa matumizi ya bilioni ya pesa katika siku za mwisho za utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Nyakang'o ameiambia kamati ya Bunge la Kitaifa la Malalamishi ya Umma kwamba baadhi ya matumizi yaliyokuwa na tashwishi ni shilingi bilioni 6.1 zilizotumiwa kununua hisa za kampuni ya mawasiliano ya Telkom Kenya, bilioni 4 na bilioni 17 za ruzuku ya unga na petroli mtawalia. Tumpate Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Here that first approval.
Kamati hiyo ya malalamishi ya umma inatafuta ukweli kuhusu madai ya katibu mkuu wa COFEK Stephen Mutoro kwamba shilingi bilioni 55 zilitumika kinyume cha sheria katika siku za lala salama za utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o sasa akiiambia kamati hiyo kuwa aliidhinisha matumizi ya hela hizo kwa kushurutishwa.
Is that
Nyakang'o anasema kuwa Wizara ya Fedha iliidhinisha matumizi ya shilingi bilioni 139.6 chini ya kipengee cha 223 cha katiba kuhusu matumizi ya ziada kwa mwaka wa kifedha 2022-2023. Hata hivyo, ni ombi la matumizi ya shilingi bilioni 98.7 lililofikishwa kwake na akaidhinisha matumizi ya shilingi bilioni 69.49 pekee. Baadhi ya matumizi yaliyotiliwa shaka na msimamizi huyo wa bajeti ni lile la shilingi bilioni 6.1 siku tatu kabla ya uchaguzi kuinunua kampuni ya mawasiliano ya Telkom Kenya kutoka kwa kampuni ya Helios Investment Partners.
I'm releasing money throughout. So for me, transition does not bring a difference. I ask the questions that I expect to ask. For instance, I know that all revenues must be received in the consolidated fund for me to approve. If it is the county, the same thing. I'll tell them the money must be in the county revenue fund before I can process it. So I ask the questions, I'll get answers, and once I get answers and I believe they are within the law, I will approve. So that's why I'm explaining the circumstances under which I approved this, and I have the documentary evidence to that effect. But I don't stop approving at any time.
Nyakang'o amesema kuwa maombi ya matumizi ya fedha yaliyomtia shauku ni pamoja na lile la shilingi bilioni 1.9 kwa Wizara ya Miundo Misingi kujenga barabara ikiwemo ya Marsabit kuelekea Maikona, shilingi bilioni 17.1 ya ruzuku ya petroli na shilingi bilioni 4 ya kusawazisha bei ya unga wa mahindi. Aidha, Wizara ya Ulinzi iliitisha shilingi bilioni 2.2 za ujenzi wa hospitali ya jeshi ya level 4. Ikulu ya Rais aidha ilikuwa imeitisha shilingi bilioni 2.9 ikidai ni za kulipa madeni ya NMS, ila Nyakang'o aliidhinisha malipo ya shilingi milioni 411 zilizothibitishwa.
They asked for approval of 2.961 61 billion.
2.961 billion.
Yeah. Yes.
And you asked for invoices.
Yes.
And they provided invoices for how much?
411.
411,000
Yeah. 411.9 million only.
million. Uh-huh.
Yes.
And what happened with the difference that you did not get invoice?
They have never submitted the documents.
And what did you approve? You approved for the 411 million or you approved for the 2.9 billion?
Pardon? Yes. I only approved the 411 million because they brought a list of those who were owed.
Yes.
Yes. And the orders and yeah.
So the difference, the pending bills of the difference between 2.9 billion and 411 million is still outstanding.
Mm. Yes. Yes. Yeah. Yeah, it was not supported.
It was not supported.
Yeah.
Uh-huh.
Mm.
Did they give a reason for not supporting?
No, they said they were